Baada ya hili sasa, namuomba waziri, Mheshimiwa Waziri na mbunge wa Mkuranga ambaye ni mwakilishi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Sheikh Abdallah Ulega aje atoe neno. Tunakwenda vizuri na hawa ni wanadiplomasia, wanajua muda hata kushinda mimi Darwesh. Sheikh Muhammad, uliofikishiwa ndo hayo, ndo hayo. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, ndugu wafiwa, familia ya Sheikh wetu Ustadh Adam Ahmad Abdallah rahimahullah, ikiongozwa na mzee wangu Sheikh Talib Ahmad na wote wa familia hii, waombolezaji wenzangu wote tuliokusanyika leo hapa, wake kwa waume, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na ndugu waombolezaji wote wanafamilia, nimepata heshima ya kusimama mbele ya hadhara hii kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anakupa pole Mheshimiwa Mufti, na anaipa pole familia, na anawapa pole Waislamu wote nchini kwa msiba huu mkubwa na mzito uliotupata, na anawaombeni kuwa na subira na uvumilivu, na anamuombea kheri nyingi sana na msamaha mzee wetu na shekhe wetu na mlezi wetu Ustadh Adam bin Ahmad bin Abdallah, na anaungana nasi sote katika wakati huu mgumu ambapo tuko katika zoezi hili gumu na zito la kumsindikiza mpenzi wetu. Mwisho, Mheshimiwa Mufti na wanafamilia na waombolezaji wote, nimetambulishwa kuwa mimi ni mbunge wa jimbo la Mkuranga. Basi kwa niaba ya wanamkuranga wote pia, ambapo nasi ni sehemu ya familia yake, na hapa wako wengi sana, tunawapa pole wanafamilia wenzetu. Maana huyu Ustadh Adam bin Ahmad bin Abdallah mbele pale linaongezeka neno Alkasaji kwa maana ya Kisiju. Sheikh Talib alikumbusha na Kwale zaidi, na Kwale iko hapa, Na Mkuranga iko hapa, tunatoa pole nyingi sana kwa familia, na sisi tuko pamoja nanyi, tuko pamoja nanyi wakati huu na wakati wote. Faida za uhai na umri wake Ustadh Adam zimekwisha kuelezwa kwa urefu sana na walioweza kuzisema kwa ufasaha. Sisi wengine hatuna kimo cha kuweza kuyaeleza walioyaeleza hapa. Itoshe ya kwamba tunawapeni pole nyingi sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Asante sana Mheshimiwa Ulega, mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Na vile vile yamebaki mambo mawili tukurejeshee jambo mwenyewe. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametuma ujumbe, na ujumbe huu nilikuwa nao toka kule nyumbani na mpaka hapa. Sasa waje kusema neno, amekuja Sheikh Muhammad Ali Hassan Mwinyi na Sheikh Abdallah Hasnu Makame, ujumbe mzito sana. Sasa nakuomba mbunge uje useme aliyokuambia Sheikh Muhammad Ali Hassan Mwinyi, ili salamu hizo ndio zizidi kukaa saa kutoka Zanzibar. Alafu tutakuja sasa kwa aliyemwakilisha rais inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Huyu ni mbunge wa Afrika Mashariki na Kati, na kwa hiyo miongoni mwa waliotumwa kuwakilisha jambo hili Sheikh Abdallah Hasnu Makame, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu makadamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Sadaqallahu alazim. Nimesimama hapa mbele yenu kwa uwakilishi ambao tayari umetangazwa na kakaangu Sheikh Mohamed ameniagiza nije hapa mimi pia kwa niaba yake na kwa niaba ya wenzetu ambao tumewakilisha kutoka huko. Kwa hakika mengi yashasemwa na yalosemwa yanatosha kwa ajili ya muda, lakini hayatoshi kumuelezea shekhe wetu, mwalimu wetu, baba yetu, mlezi wetu. Kwa hiyo sisi tutaenda katika umakini wa kuchunga muda, lakini kwa vile tumefika hapa, basi ili wakati tutakapokuwa tunafanya tafakari katika sura ya siku kama ya leo, iliitwa jina ya siku ya leo ile sura, Suratul Jumaa, aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhu yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitabu wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Sadaqallahu alazim. Tumesikia hapa kwamba maulamaa ni warithi wa mitume na kazi yao wanafanya kazi ya kitume, ikiwemo hiyo ya kuwaelimisha umma wao ambao ndio umma wetu huu tuliokuwa nao sisi, na kututakasa, yani kutupa elimu ambayo itatutakasa na kutuondosha kwenye upotofu. Tunakushukuruni sana wazee wetu, mmetufanyia hayo, tunakushuhudieni nyote mlioko hapa, sio kutajeni mmoja mmoja, na wengine ambao hampo hapa, na mzee wetu aliotangulia na wengine ambao wametangulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie mzee wetu huyu aliotangulia kauli thabiti, na wengine waliotangulia, na sisi pia tujalie kauli thabiti hapa duniani na akhera, na tujalie mwisho mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana mbunge wa Afrika Mashariki na Kati, Sheikh Abdallah Hassan Makame kwa kazi kubwa.